Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihi al-amin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumungira mbazi na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ndugu zangu katika imani, mbele yetu chaendelea na darsa ya kitabu chetu cha somi, kitabu chihingwe zina Mudhakiratun fi Ahkam Siyam cha Sheikh Ibn Abd Abu Ibrahim Ibn Abdul Wahhab al-Wassabi al-Abdali wafaqahu Allah ta'ala. Na katika darsa yetu nyingine kisoma masharti ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Tumanya kwamba masharti ayo yagawanyika katika qismaini, mafungu maili. Kuna masharti ya kusihi na kuna masharti ya kukalifishwa. Na walillahi alhamdu wal minna, madha ma madha, kisoma aya ya somia ya nyihire na jero biidhnillahi tabaraka taala, na kisome wajibatu siyami Ramadhana, mambo yaja ni wajibu kwa kufunga mwezi wa Ramadhani, kuyajamanya kwake, imma kuyajingira hale, imma kuyajamanya mambo ya wajibu, kwa sababu mambo ya wajibu yaweza kwa sira mbili. Hakuna kwamba ya kupendekezwa ni sunna, hapana. Wajibu ni sira mbili, ni mamoja ugamu wa chinuchia chileke, ni wajibu kuchileka, unasindwa kuchileka kupata madhambi. Mathalan athna an-nahar, mugati mumsi, Allah subhanahu wa ta'ala mumsi wa Ramadhani mpafungile kakataza kumbasa mamnyake awana, ni makatazo naho ni wajibu. Nevo unambasa fa alayka bil kafara, ni wajibu kwako wewe kafara. Inshallah nazachi chifafanue longozi. Kadhalik ni jambo la kuamrisha ugamwe fulani jamanya chia, mfano kujiziwia na kujankande sono ulonge udanto sono jamanye uhezi kadhalika galuka ni mwenye kuitogola somi wakati ufungire, ni mambo ambao uamrishwe. Nevo unashindwa kujamanya, basi manya matendo yako yagauka ni ya burubura matendo yako. Kwa hiyo alonga muallif rahimahullahu au waffaqahu Allah ta'ala, wajibatu siyami Ramadan, wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Nyajibu ya kwanza agamba wujubul imsaki, wajibu wa kujiziwia. Kujiziwia na mbwani, kujiziwia na kuja. Idha bazagha bazigha alfajr as-sadiq, idha bazagha, neva unalawira, bazigha alfajr as-sadiq, mlawiro wa mtondo wa chindegi. Ni wajibu mtu ajiziwie na kujankande sono aje, manake wakati wa suhuri sono aje. Neva anamanya kwamba ulawira mlawiro wa mtondo wa chindegi, unasinye kuja mtondo wanakusinyiza ona, yani mtondo wa alfajr sadiq tayari ulawira, ni wakati wa sala, basi mtu ajiziwie na kuja ni wajibu. Lakini sasa vijana suwe mtu na chiro chijima wadafala kuvina mambo ya haramu, malandu nini, mtondo kucherwa waigulusanga huna habari yani saa 12 kunuka umo hukusinya saga kwanza ni bwirizi ni bwirizi ni bwirizi waja suhuri yako ya udantu urongo na kweli ukaza kufasa kwesa unazua delawira ha zua delawira hakuna shida mala sana habari mzee wa danta. Lazima umanye wakati wako, achiro gona mapema gona halaka ili upate uwezo wa kuinuka suhur. Kwa hiyo ikhwata al-afadil, haya ni mambo ya kujitokeza sana ya kulagala kabisa. Neva sahuri kuleka, kuna tabiyitu niyya, kuigoneza nia akhiru, mwisho wakati wa suhuri. We na chiro chijima wa dafala na kuvina karata Wadafala na kuvina malandu, wadafala na kuwaza wakati wako, ili hali uno ni mwezi wa Ramadhan, ni shahru alquran. Anasita qaula aljabbar, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kuizimiza kauli ya Allah msi kadhalika kuongeza nachiroleka hukuita tarawili wagaviga valuma, lakini masaa maili matatu kuikala binagemu hadi walewa. Ya lal ajab, ma lakum kaifa tahkumun fa aina tadhhabun. Uislamu uchuhuhizi za suwe, inna hadha ad-dina yusrun, dinino ni nyepesi kabisa. Falan yushadda ad-din illa ghalaba, yani falan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba, haitilia uzani uyo yose dinino isipokuwa na mshindi. Wewe wogoha hata kuduka tarawili pia, haya hata salatul witri pia, haya hata kuinuka suhuri pia. Ya lal ajab. Alafu wenuka kabisa gami sifunga ufunga ya nini? Wengine hata sala zawaleka, dhuhuri hakuduka, agane zanifanye jamu. Jahilun murakkab, asalta fi jahlik, hal anta musafir? Aljawabu la. Kaifa tajma'u as-sala? Unasinya lengo kulu kabisa ni uzivu, lakini katika kujawanya mambo ya haramu kwa madai kwa naza wakati vino waza wakati wako bure bule kabisa, nina hukujali la tubali, yani waza wakati wako wa thamani Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali au la pili wakati wal fajr wal asr, yani wakati Allah subhanahu wa ta'ala nawe pia wawaza. Allah kama waja'alna ayatan layla waja'alna an-nahara ayatan mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. We wawaza bule wakati wa kuleka wavina karata ukasokera karata kuigala smartphone yako wavina game, mwisho ngira mambo ya haramu asinya uchafu ndani mwa simu yako, wapatwa ni maradhi ya shahawat, washindwa kujizibia. Waita mumsigiti wantu msigiti jamani za ibada, wewe wagona mndani wabwira msigiti hiya wagona ibada iko hakuna kusoma Qur'ani. Haya miezi yose hiyo ununa habari na gamisi somi inaweza kugagamisi na mtusba. Allahu musta'an. Kwa hiyo ikhwata lafadhil, mambo ya kujizibia ni maidi, ni yaja uamrishwe lazima uyajamanye, ni yaja urhibigwe lazima uikale nayo hale yose, na pia ni wajibu kujamanya dino ni wajibu, kuleka dia ni wajibu. Wujubu al-imsak, wajibu wa kujizibia, an jamii al-mufattirati, yose mkusanyiko wa yaja yenye kufunguza somi, hatta yatahaqqaqa, mpaka kukagaluka ni chindeji, ghuruba shamsi, kuingira kwa zuwa, kwamba zuwa dididimira, useme na hakuna zuwa kabisa, yani na nchiro wakati wa sala al-maghrib bula zuwa, mpaka kukahakikika kwamba zuwa, useme hakuna zuwa male. Naam, numo mtu afasahibwa aje chia na chikafunguza somi taraga mtu somi wakati wake wajika, lakini zuwa sidia uhundu hundu wake wiyaho bado waga nchiro, hapana, mpaka kukahakikika ugaruka ni chindedi kwamba zuwa dididimira. Ya katatu, wajibu wa katatu, wujubu listimrari, wajibu wa kuijendeza, ala niyati siyam, kuijendeza nia ya kufunga, hata ghuruba shams, mpaka pia kudidimira kwa zuwa. Nia yako sonidumkire mgati wewe ufungire ukabula dhuhura ga ama nifungule ama nifu, yani kuingira katika mazingira matatanishi. Nia waungwa wireberebe mpaka kufungula kwa mpaka kudidimira kwa zuwa. Wajibu wa kanne, wujubu ikhraji ma fil fami, wajibu wa kuchila vachia chimumnomo, wajibu wa kuchila vachia chimumnomo liman aftara, kwa uja ambaye nafungule ama najemsi, Min Ramadhana, msi wa mwezi wa Ramadhani. Wenu unasomi msi mjima mwisho kubwira wasambu sawa waja kushona kujijimiza kubakula hause weye ujamanye hivyo, ni wajibu ujiziwie na kuja, sio kufungula kasidi na kadhalika, usikuja ni wajibu mpaka kudidimira kwa zuwa pia. Uyo naje ni yu naje mndani mumsi wa Ramadhani, naje msi wa Ramadhani nasiyan, kwa kuzimiza. Uyo naje kwa kuzimiza, au amidan, au kwa kujamanya kasidi, bighairi udhrin, kwa bila udhuru dhari yoyose, basi ni wajibu kwake yeye achilave chiye chimu mnomo wake, chiye chimu mnomo wake nhandeje ukuja lazima uilave, manake sana ujejiziwie na kuja. Wujubu ikhraji ma fil fami, wajibu wa kuchilava chiye chimu mnomo, liman aftara, kwa yuja nafungule, min Ramadana, mu mwezi wa Ramadhani, nasiyan, kwa kuzimiza, au amidan, au kwa kasiri, bighairi udhrin, bila ya udhur dari yose, nevo unajamanya chilave chia chimu mnomo wako ambacho ni khande yeudile au ni mazi chilave. Au sahha almarid, au kapata afya mnyonje, yona ni mnyonje basi kapata afya tayari una afya yako mnyonje tena, basi chilave chimu mnomo wako ni vani khande au ni vani mazi. Au sahha almarid fi athna'i an-nahar, kapata afya mnyonje gatigati yomsi. Au aada almusafiru, au kauya yuja na ni msafiri kadhalika, neva ni msafiri icho chimumnomo wako neva ni hande ni mazi chilabe au musana na yani kwa kejeli kabisa, au musana na ambo wajahanjo ambaye aleta sala. Allahu musta'an. Au tahurat alhaid, au kagaluka msafi yujanana sakame ya chiwone, au nufasa, au nujanana sakame ya kutula suha, au aslama alkafiru, au kasilimu yujana ni kafiri, au balagha alghulamu, au kagaluka ni baleghe kijana, au aljariya, au kagaluka baleghe ndere ya chiche,
أصبحنا وأصبح الملك لله.
au balagha alghulam, au kagaluka ni baleghe yujana ni dalanyera kijana, au aljariya, au mndere mwanachiche wa mndere wa chiche, au afaqa almajnun, au katopokwa yujambana na chiralo, maana yake zuya milizi hakili zake yujambaye kayani kavundumkwa yujana na chiralo, yuna na chiralo msi wa Ramadhani na mbwanga kenuka vihi, mbona yani akujielewa mwenye kapata mili zake nguru kwa.